Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, tuanze uchambuzi wetu mchana huu hapa leo. Tuanzie kule nchini Marekani ambapo tunaambiwa kwamba ndege nyingine ya Marekani ya MQ-9 imeanguka nchini Yemen. Picha anakwambia zilizoelezewa na AP zimeonyesha MQ-9 imeanguka katika jangwa na eneo lake la mkia limekatika kutoka katika kichwa cha ndege hiyo. Ndege nyingine ya Marekani aina ya MQ-9 Reaper iliyokuwa na rubani imeanguka nchini Yemen. Picha zimeonyesha siku ya jana wakati waasi wa Kihouthi nchini Yemen wakiendelea na mashambulizi ya meli katika bahari ya Shamu kutokana na vita vinavyoendelea vya Israeli pamoja na Hamas. Wahouthi walitoa kanda ya video ambayo walisema kwamba imeonyesha ndege hiyo ikilengwa na kombora kutoka ardhini kwenda angani katika eneo la jangwa kwenye mkoa kati ya magharibi nchini Yemen. Wanasema hii ni mara ya tatu kwa tukio hilo kufanyika mwezi huu pekee. Picha zilizoelezea na shirika la habari la AFP zimeonyesha kwamba ndege hiyo imeanguka katika janga hilo, eneo lake la mkia limekatika kutoka katika kichwa cha ndege. Angalau mlango mmoja wa dharura anakuambia kwenye droni hiyo umeonekana kufunguliwa baada ya kutua, ingawa droni ilibakia kwa sehemu kubwa bila uharibifu wowote uliowekwa wazi kuhusu mlipuko huo. Picha ya moja imeonyesha tarehe ya siku ya jana Jumatano, droni hiyo haikuonekana kuwa na alama zozote. Wakati hayo yakiwa yanaendelea kule nchini Yemen, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba naibu waziri wa fedha wa Marekani Wally Adeyemo amewasili Kiev siku ya jana kukutana na maafisa wa Ukraine kwa mazungumzo kuhusu kuimarisha vikwazo dhidi ya Russia pamoja na msaada wa kifedha kwa Ukraine. Amesema kwamba Marekani inapanga kuchukua hatua zaidi ili kuweka shinikizo kwa uchumi wa Russia. Uchumi wa Russia umekuwa nakwambia ni uchumi wa wakati wa vita, ambapo kila njia za uzalishaji wa viwanda sasa imejikita katika kujenga silaha za kupambana na vita vyao vilivyochagua na uvamizi wa hapa Ukraini. Adeyemo amesema siku ya jana katika mji mkuu wa Ukraini. Anasema kwamba tunahitaji kufanya kila liwezekanalo ili kufanikisha. Baada ya hapo, Adeyemo amesema kipaumbele cha hazina ni kupunguza mapato ya Russia na kuzuia Russia kupata bidhaa zinazohitajika ili kuzisaidia ngome zake za viwanda vya ulinzi, ikijumuisha bidhaa za matumizi ya nchi mbili kutoka China. Kule nchini Italia tunaambiwa Erdogan anahudhuria mkutano wa kilele wa G7. Rais wa Uturuki Erdogan atahudhuria mkutano wa kilele wa kundi la G7 utakaoandaliwa mwezi ujao katika hoteli ya kifahari ya Borgo iliyoko katika eneo la kusini mwa Italia. Wanasema kwamba mwezi Aprili shirika la habari la Reuters limeripoti kuwa nchi kadhaa za Afrika pamoja na Amerika Kusini zimealikwa katika kile kinachoitwa ni mikutano ya uhamasishaji. Na wiki hii Italia inasema kuwa rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu Sheikh Mohammed bin Zayed pia atahudhuria mkutano huo. Mwanamfalme wa Saudi Arabia pia anatarajiwa kuhudhuria mkutano huo wa G7. Vyanzo vilivyo karibu na maandalizi ya mkutano huo vimearifu Reuters kuwa anakuambia mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman pia anatarajiwa kuhudhuria japokuwa hakutaja thibitisho rasmi. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis pia atakuwa ni miongoni mwa watakaohudhuria mkutano huo, ambapo atajadili changamoto zinazosababishwa na matumizi ya akili ya kubuni. Kule nchini Marekani, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba watu weusi wamelishtaki shirika la ndege la American Airlines kwa ubaguzi wa rangi. Anasema wanaume watatu weusi wamewasilisha kesi ya ubaguzi wa rangi dhidi ya shirika la ndege la American Airlines wakidai kuwa ndege hiyo iliwaondoa kwa muda kutoka kwenye ndege hiyo baada ya malalamiko kuhusu harufu ya mwili. Anasema wanaume hao ambao hawakuketi pamoja na hawakujuana wanasema kuwa kila mtu mweusi aliondolewa kwenye ndege ya Januari 5 kutoka Phoenix, Arizona hadi New York.
American Airlines ilitutenga kwa kuwa sisi ni weusi, ilituaibisha na ilitudhalilisha sana, watu hao walisema katika taarifa ya pamoja siku ya jana. Shirika hilo la ndege lenye makao yake makuu Texas limesema kuwa linachunguza suala hilo, kwani madai hayo hayaendani na maadili yake. Kulingana na kesi iliyowasilishwa na kundi la kutetea wateja la Public Citizen, watu hao walikuwa tayari wameketi na walikuwa wakijiandaa kuondoka Phoenix wakati mhudumu wa ndege alipomwendea kila mmoja wao na kuwataka watoke nje ya ndege. Alvin Jackson, Emmanuel Jane na pamoja na Joseph Avixi wanadai kuwa walipokuwa wakiondoka waligundua kuwa kila mtu mweusi anakwambia kwenye ndege alikuwa akiondolewa. Kila mmoja alisafiri kwa ndege kutoka Los Angeles mapema siku hiyo bila shida yoyote. Katika lango la ndege, anasema kwamba wanaume hao watatu pamoja na wengine watano walioambiwa na wakala wa shirika hilo la ndege kwamba wameondolewa kwa sababu ya mhudumu wa ndege wa kiume mweupe alilalamika juu ya harufu ya mwili wa abiria ambaye hakujulikana. Hakuna maelezo zaidi ya rangi ya ngozi yetu, anakwambia wanaume hao walisema kwamba katika taarifa yao siku ya jana, na kuongeza kwamba ni wazi kuwa huu ulikuwa ni ubaguzi wa rangi. Wafanyakazi wa American Airlines walijaribu kuwaweka tena watu hao kwenye safari zao za ndege nyingine, lakini anakwambia hapakuwa na huduma nyingine kwenda New York usiku huo. Wanasema kundi hilo wakati likiruhusiwa kuchukua tena viti vyao kwenye ndege yao ya awali, American Airlines ilisema katika taarifa kwamba tunachukua madai na tunachunguza madai yote ya ubaguzi huo mkubwa na tunataka wateja wetu wapokee huduma nzuri wanapochagua kusafiri na sisi. Wanasema time zetu kwa sasa zinachunguza suala hilo, kwani madai hayo yanaaksi maadili yetu ya msingi na madhumuni yetu ya kujali wateja wetu. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.dwswahili. Sisi tunachambua matangazo haya huko na tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV, mpenzi mtazamaji. Na sasa turudi katika bara letu la Afrika na moja kwa moja twende paka Misri, pale ambapo tunaambiwa kwamba Misri imeongeza bei mara 4 ya mkate unaofadhiliwa kwa mara ya kwanza baada ya miaka 30. Misri imetangaza siku ya jana kwamba itaongeza mara 4 bei ya mauzo ya mkate wa ruzuku, ambapo watu milioni 71 watanufaika, ikiwa ni ongezeko la kwanza la aina yake katika miongo mitatu katika nchi hii inayokumbwa na moja mgogoro mbaya zaidi wa kiuchumi katika historia yake. Akitangaza hatua hiyo mwishoni mwa kikao cha baraza la mawaziri, waziri mkuu ameeleza kuwa mkate wa bapa unauzwa kwa presi 5 kila mmoja sasa utatolewa kwa presi 20 kuanzia Juni 1 kwa zaidi ya miaka 30. Bei ya mkate wa ruzuku haijabadilika, ameeleza, hata kama kwa kweli katika kipindi hiki gharama yake ya kweli imeongezeka mara kadhaa, kuweka mzigo wa kifedha kwa serikali ambao umeongezeka kwa kiasi kikubwa. Ikiwa bei ya mkate imefadhiliwa zaidi kwa miaka kadhaa, ukubwa wa keki ya ruzuku imepungua. Katika nchi hiyo ya Kiarabu yenye wakazi zaidi ya milioni 106, karibu wa Misri karibia milioni 71 wananufaika na ruzuku ya mkate. Kwa miaka miwili nchini Misri imekuwa ikipitia moja ya migogoro mibaya zaidi ya kiuchumi katika historia yake, iliyochochewa na kushuka kwa thamani ya paundi ya Misri ambako ilipoteza na karibu theluthi mbili ya thamani yake dhidi ya dola. Mfumuko wa bei ulifikia asilimia 39.7 mwezi Agosti 2023, kiwango chake cha juu kabisa cha kihistoria. Mfumuko wa bei ya vyakula ulizidi karibia asilimia 70 mnamo mwezi Agosti 2023. Mapema mwaka huu Misri ilinufaika na utitiri wa zaidi ya dola bilioni 50 za mikopo na uwekezaji, zikiwemo dola bilioni 35 kutoka katika Falme za Kiarabu na ufadhili wa shirika la fedha la kimataifa na Benki ya Dunia. Ililazimishwa katika miaka hivi karibuni kufanya mageuzi ya kiuchumi ili kukidhi wafadhili wa kimataifa. Mamlaka pia inakusudia kuondoa sehemu ya Ruzuku ya mafuta pamoja na umeme. Tukitoka huko Misri, mpenzi mtazamaji, twende Afrika Kusini. Kama unavyojua uchaguzi unaendelea kule. Sasa tunaambiwa kwamba anaombea kura zimehesabiwa baada ya uchaguzi wa hapo siku ya jana Afrika Kusini. Afisa mmoja wa uchaguzi mjini Johannesburg ameiambia DW kuwa misururu hiyo inakumbusha uchaguzi wa kihistoria wa mwaka 94 wakati watu weusi wakipiga kura kwa mara ya kwanza na ambao walishuhudia Nelson Mandela kuwa rais. Watu wengi walikuwa bado wanangoja kupiga kura wakati kura zilipofungwa rasmi majira saa 12 saa za ndani, lakini tume ya uchaguzi ilisema kwamba wote wataruhusiwa kupiga kura zao. Matokeo ya kwanza yataanza kutangazwa siku ya leo na matokeo ya mwisho yatatarajiwa kutangazwa mwishoni mwa juma hili. Chama cha ANC kimepoteza uungwaji mkono kutokana na hasira juu ya viwango vya juu vya rushwa, uhalifu na pamoja na ukosefu wa ajira. Na katika taarifa ambayo imetufikia sasa hivi tunaambiwa kwamba katika uchaguzi huo basi matokeo ya kwanza yametangazwa. Wanasema matokeo ya kwanza yametangazwa ya uchaguzi unaoonekana kuwa ni wenye ushindani zaidi nchini Afrika Kusini tangu chama cha Africa National Congress ANC kiingia madarakani miaka 30 iliyopita. Wanasema huku matokeo ya kutoka kwa zaidi ya asilimia 11 ya wilaya ya wapiga kura yamehesabiwa kufikia sasa, ANC inaongoza kwa asilimia 43 ikifuatiwa na DA yenye asilimia 26. Chama chenye msimamo mkali cha EFF na ukikomo mwesi MK Party cha rais wa zamani Jacob Zuma vinakaribia asilimia 8. Matokeo ya mwisho yanatarajiwa mwishoni mwa juma. Wanasema kura za maoni zinaonyesha kuwa chama cha ANC kinaweza kupoteza wingi wake bungeni kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 30. Anakuambia lakini ni mapema sana kutabiri matokeo ya mwisho. Uchaguzi wa Alhamisi ulishuhudia misururu mirefu ya wapiga kura nje ya vituo vya kupigia kura hadi usiku wa manane kote nchini Afrika Kusini. Na turudi nchini Tanzania, tunaambiwa kwamba madaktari bingwa bobezi wanne kutoka katika hospitali ya Apollo ya India wametua nchini kuweka kliniki katika hospitali ya Kitengule iliyopo katika jiji la Dar es Salaam kushughulikia na wagonjwa wanaosumbuliwa na maradhi yasiyoambukiza. Katika kliniki hiyo ya siku mbili kuanzia siku ya leo Mei 30, wanakuambia itatolewa ushauri wa wagonjwa wa moyo, ubongo na uti wa mgongo, mishipa ya fahamu, mfumo wa mkojo na wa uzazi kwa wanaume, saratani na aina mbalimbali za uvimbe ikiwamo tezi dume. Sambamba na ushauri, wataalamu hao watatoa mafunzo kwa madaktari wa Kitanzania kushirikiana na wabia wa sekta ya afya pamoja na kutoa matibabu, lengo ikiwa ni kuwahudumia wagonjwa ambao kimsingi hawana uwezo wa kwenda India. Aidha, imeelezwa kuwa hatua hiyo inakuja ikiwa ni kuunga mkono juhudi za serikali kutoa matibabu hayo pamoja na kuchochea sera ya tiba utalii hapa nchini. Akizungumza na waandishi wa habari siku ya jana, wataalamu hao wamesema kwamba maradhi yanakwambia yasiyoambukiza yanaendelea kuwa ni tishio ulimwenguni, hivyo ushirikiano baina ya wataalamu kati ya nchi na nchi, anakwambia kubadilishana ujuzi unahitajika kwa kiasi kikubwa. Wanasema mmoja wa wataalamu hao Profesa Dencris amesema wameamua kusafiri kutoka kwa India kuja nchini Tanzania wakati ambapo matatizo kama ya moyo yakizidi kupaa. Dr. Anili, mbobezi wa matibabu ya saratani, amesema maradhi hayo yanazidi kushika kasi hata India, hivyo pia kuja kwao Tanzania ni sehemu ya kujifunza mengi zaidi kwa kushirikiana na Watanzania. Matatizo katika eneo hili yaliyopo Tanzania na India yanafanana, hivyo kliniki hii itakuwa ni bora na ni muhimu kati yetu, amesema dokta huyo. Hata hivyo, watashirikiana na madaktari wa Tanzania katika matibabu yao sambamba na kuwapatia ujuzi wa kitaalamu zaidi watakapoondoka, anakuambia wautumie kama walivyobainisha Alex Kanyoni ambaye ni mwakilishi wa hospitali hiyo hapa nchini Tanzania. Kwa upande wa meneja mkuu wa ushirikiano wa uangalizi kwa wagonjwa kutoka katika hospitali ya Apollo, Abubakari, amesema kwamba uwepo wa kambi hiyo ya matibabu nchini ni fursa kwa Watanzania wanaotamani kwenda kutibiwa katika nchi ya India huku wakiwa hawana uwezo. Na hapo ndo tunafikia mwisho wa matangazo yetu haya hapa ya mchana. Mpenzi mtazamaji, kumbuka tulikuwa tunachambua matangazo haya hapa kutoka katika tovuti ya www.dw Swahili na tulikuwa tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakie mchana mwema na endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.